Kwa mujibu wa kifungu cha 28 kidogo cha pili cha sheria ya Tume, Tume inatakiwa kutoa mapendekezo kwa mamlaka husika mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Katika kutekeleza matakwa haya ya kisheria, Tume imekuwa ikitoa taarifa zake pamoja na mapendekezo kwenye mamlaka mbalimbali ikiwemo mamlaka iliyolalamikiwa kwa lengo la kuchukuliwa hatua stahiki zitakazosaidia kurekebisha mwenendo au tabia inayobainika kuvunja haki za binadamu na ukiukaji wa misingi ya utawala bora. Pamoja na mapendekezo yaliyotolewa kwenye taarifa hizo mbalimbali ambazo tumeziwasilisha katika mamlaka zinazohusika, Tume ingependa kusisitiza yafuatayo. Kwanza, kwa lengo la kuleta ufanisi na kuepuka vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, Jeshi la Polisi lihakikishe utendaji wao wa kazi unazingatia sheria, kanuni na miongozo ya utekelezaji wa majukumu ya jeshi hilo. Pili, makosa yanayofanywa na askari polisi yenye mwelekeo wa kijinai yachunguzwe kwanza na taasisi nyingine huru za umma au vyombo ambavyo vitaweza kuundwa kwa mujibu wa sheria. Tatu, kwa ajili ya kuongeza ufanisi, Jeshi la Polisi litekeleze mapendekezo yanayotolewa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Nne, serikali iimarishe Jeshi la Polisi kwa kulipatia vitendea kazi, kuendelea kuwajengea makazi bora, kuongeza idadi ya askari polisi na kuimarisha miundombinu. Na tano, wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi ili kusaidia kuzuia na kupambana na vitendo vya uhalifu.